Karibu Do Hosting. Katika video hii tutaangalia ni jinsi gani tutakavyoweza kuset up custom domain katika blogger yako. Wengi wetu tumekuwa tukizoea kutumia blog kama hizi, ambapo kwa mfano kama hii blogspot ya Dudumizi ni dudumiziblog.blogspot.com, ingawa sisi hatutumii, sisi tunatumia ndani yetu hapa. Ukienda hapa pana blog ambayo ipo ndani ya website yetu. Lakini hii tunaitumia tu kwa ajili ya kukufundisha wewe jinsi gani ya ku set up custom domain. Umeshaona website kama hizi, kwa mfano isamichuzi@blogspot.com. Lakini mara nyingi sana labda kwa mtu ambaye ana umaarufu kama huu, lakini kwa mtu ambaye hauna umaarufu ni ngumu sana watu kukariri, na hili jina ni refu sana. Kwa watu wengi sana wakipenda kurahisisha hili jina. Vile vile kwamba kuna watu ambapo ni credibility na kuongezea ule nini tunasema uthamani. Mtu anapoona umetumia www. Kwa mfano hapa ningetumia michuzi.com, lakini namleta hapa hapa, kwa hiyo ingependeza zaidi na ungekuwa ni kitu ambacho watu wangekuona kwamba wewe upo serious. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea mambo mengi sana ambapo watu wamekuwa wakitaka hizi custom domain. Kwa hiyo video hii itakufundisha hatua kwa hatua mpaka mwisho utakuwa na uwezo kabisa wa kutengeneza custom domain katika domain yako. Ili uweze kutengeneza custom domain unahitaji vitu vikubwa viwili. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe umesha set up blogspot yako kama hii ambapo unavyoiona hapa ya Dudumizi, ambapo mimi nimeshaifanyia setup. Na hata ukija hapa hii ndio front, ndio upande wa mbele kabisa ambao wateja wanaweza kauona, ingawa bado hatujaposti kitu chochote. Kwa hiyo hii lazima iwe imekamilika, hiyo ya kwanza. Na ya pili unatakiwa uwe na domain. Kwa utakuja Dudumizi, utabonyeza hapa, utachagua domain unayoitaka na utakuja kama kawaida. Kwa mfano mimi ninataka ni nini? Blog dudumizi .co.tz, na ninapo search kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe ambacho lazima uwe umekichagua kama wewe unafanya hosting. Nitabonyeza hapa add to cart, kwamba hii tayari ipo inapatikana. Nitakuja hapa add to cart, nitaenda check out. Kwa hiyo nitakapo check out, hatua ya pili inayofuata ninatakiwa niweke hapa, ni click hapa niweke hosting, na hosting nitakayoiweka ninatakiwa nichague hii kati ya hii au hii hapa. Hii ina gharama, kwa hiyo just weka hii hapa, inaitwa .tznS management, niweke katika oda yangu, na baada hapo utaendelea na taratibu za kawaida za kufanya malipo na domain yako imekamilika. Kwa hiyo baada ya kupata domain na tayari umeshachagua kifurushi cha .tz domain management na tayari blogspot yako imeshakuwa set up. Kwa sasa twende tukaviunganishe hivi vitu viwili. Ili uweze kuunganisha, hatua ya kwanza kabisa unatakiwa uende katika blogspot yako. Utakapoenda katika blogspot yako utabonyeza hapa sehemu ya setting. Utabonyeza sehemu ya setting hapa bisa default, utabonyeza hapa set up third party URL. Leo hii sisi kwa kukuonesha tu wewe tutatumia domain inayoitwa Wekesha. Sasa hivi ukibonyeza Wekesha ambayo tayari tumeshaisajili wekesha.co.tz, sasa hivi inanileta .co.tz inaenda katika blogger. Kuna set ambazo zifanya bado zinaenda katika cache kwamba bado tujafanyia setup yoyote. Sasa tunataka tuje kufanyia setup ili iweze kuja kufanya kazi. Kwa hatua ya kwanza kabisa mimi nakuja hapa nitabonyeza wekesha.co.tz na baada ya hapo nitabonyeza nitakiwa nianze na www.wekesha.co.tz na nitabonyeza save. Baada ya kubonyeza save itaniambia hapa kwamba hatujaweza kufanya nini authority hii domain. Yaani maana yake unatakiwa wewe waambie Google kwamba kweli wewe ni mmiliki wa hiyo domain. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hii ndio inaonyesha sana kama wewe ndio mmiliki wa hiyo domain. Kwa hiyo unatakiwa uje kuziadd hivi vitu viwili. Utaviadd vipi? Kwamba ndo ile package ambayo niliyokuonesha pale katika cPanel tuliyoiadd ya hii ya Wekesha. Kwa hiyo utakuja moja kwa moja katika web cPanel yetu ambapo tutaandika wekesha.co.tz/c cPanel. Ya, hii ndio cPanel yetu ambapo baada ya kubonyeza enter utaingiza username na password.
Hakikisha kwamba hadi sasa hivi ninapobonyeza Wekesha kwamba inatakiwa hiyo inafanya kazi, sababu tayari imeshakuwa imesajiliwa. Kwa hiyo nitabonyeza username na password, then hapa nitaingia. Baada ya kuingia katika control panel, moja kwa moja nitakwenda katika sehemu inayoitwa ya domain. Ipo wapi? Hapa juu, na nitabonyeza hapa Advanced Zone Editor. Nitakapobonyeza Advanced Zone Editor, sasa hivi ukiangalia kuna hii natakiwa niweke CNAMEs mbili kama hapa ambapo inavyonionyesha, moja ya WW na moja ya hii. Sasa ukiangalia WW tayari ipo, kwa hiyo either ni edit au nifute. Mimi napendaga kufuta ili nianze kitu kikiwa kipo fresh. Kwa nina add, nimedelete na ninakuja ninazi add hizi mbili CNAMEs zetu. Kuna hii ya WW ambayo ina linki huku, tutaiedi www ambayo 14400, hiyo ina linki huko. Hapa nimechagua CNAME, ninaweka rekodi ya kwanza, na baada hapo tunakuja hii ya pili ambayo vile vile nitachagua CNAME, nitakuja hii hapo name 14400, nayo vile vile nitaiwekea katika nani yetu ya pili ambayo ni hiyo, nimeiweka nao vile kwamba nitaiwekea a record yake. Kwa tayari utaona hapa nimeshaweka hizi a records mbili. Baada ya kuweka a records mbili, na nitarudi tena katika blogspot yangu huku, na kuna nikija katika blogspot yangu hizi itakuwa tayari ina uwezo wa kufanya kazi. Hata nikibonyeza hivi wekesha.co.tz nikaweka, itanipeleka katika blogspot ile itanambia 40404. Kwa nini inakuja 404? Kwa ninachotakiwa cha kwanza nije hapa ni save, niambie Google kwamba tayari nimesha add. Kwa je, hii error hii ipotee. Ukiona hii error bado ipo, ina maana setting yako bado haijaweza kufanya kazi. Hapa natakiwa ni Wekesha, not Wekesa. Ehe, nimeweka yes. Kwa sasa hivi hii maana yake inatakiwa Google tayari imeshaitambua ile nani yangu, na hata nikiclick sasa hivi inanipeleka huku bila matatizo yote. Simple like that, unakuwa umeshamaliza. Ila sema kuna changamoto moja ambayo inaweza ikakukuta. Nikija hapa nikaondoa WW alafu nikabonyeza kwamba kama hujafanya redirection yoyote, kuna uwezekano hii ikaja ikakataa. Kwa ili uwe safe kwamba unatakiwa ufanye redirection, yani maana yake au uongeze namba. Ukija hapa Google ameelezea maana yake utakuja utaadi IP address zifuatazo. Ni utakuja kuadd IP hizi. Kwa hiyo kumbuka kwamba kama hujafanya redirection yoyote, kwa kuna njia mbili za kufanya hapa, kwamba ili kupambana na mtu ambaye hatobonyeza atabonyeza tu Wekesha, kwamba itakuwa impeleke, kwamba njia rahisi ya kufanya unaenda tu unaweka redirection, kwa hiyo moja kwa moja itakuja hapa na kuweka redirection ni rahisi. Unakuja katika pale pale katika domain na unakuja unabonyeza hapa redirect. Ukishakuja katika redirect hapa unabonyeza tu hapa kwa utakachosema Wekesha, hii ndio utaka redirect do not na ww. Hii yote iende http/www.wekesha.co.tz iende hapa, na utakuja utabonyeza hapo, umechagua permanent, utabonyeza add na moja kwa moja imesha add na umekuwa umesolve tatizo. Na kama endapo utakuta kwamba hiyo hauna option hiyo, unaweza kuja kutengeneza kuweka a records, ambapo kama inavyojionyesha kuweka a records inakuwa ni rahisi sana. Kama kawaida, kama tulivyoenda kule, turudi katika domains, unakuja hapa katika advanced zone editor Na hapa unaweka sasa a records badala ya hili nyingine. Kwa unakuja unachukua tu moja moja, unachukua IP hii, hapa name, hii ndio address yake. Name hapa ni iwe ni wekesha.co.tz, wekesha.co.tz, utaiadd 14400 unaiadd. Utakuja nyingine, utakuja kuziadd hizi hapa zote, umeona, utaziadd, utaziadd, utaziadd hadi mwisho utakuwa umemaliza. Kwa hivyo ndio njia rahisi kabisa ya kuadd hii custom domain katika Blogspot yako. Ni matumaini yetu kwamba mafundisho haya yamekuwa informative and yatawasaidia sana watu ambao mnatumia Blogspot. Endapo utaamua kuja katika website yako kabisa, basi utakuja tutawasiliana na Dudumizi, tutaweza kutengenezea website yako kamili na ukaachana kutumia na Blogspot. Sababu Blogspot bado zina changamoto nyingi sana ambazo unaweza ukakutana napo. Asante kwa kuwa nasi.